Kutoka masafa ya Alobo Vibe TV, mimi najulikana kama Fizo Mtebwa, nikiwa nimeshikilia mkongojo wangu kuhakikisha sauti yangu inafika mbali, inakufikia popote ulipo. Bomba limeshikiliwa na Chaupole 121, 121 kwa Kiingereza, ndio anahakikisha picha ya mwanadada inaonekana kama clear, kama freshi, kama bomba. Leo tunapiga naye story kwa namna moja ama nyingine tuweze kujua mambo kibao ambayo yanaendelea katika mitaa yetu hii hapa. Sasa niko naye na atakwenda kutujuza mambo mengi ambayo tulikuwa hatujasanuka. Vipi?
Poa.
Kama kawa.
Kama dawa.
Uko bomba?
Niko good.
Fresh fresh.
Fire fire.
Okay, first of all, imekuwa ni mara ya kwanza kuonekana kwenye kamera za Alobo Vibe TV. Watu wangetaka kujua jina lako, unaitwa nani, na unajishughulisha na nini?
Mi bana kwa majina naitwa Gift Dani.
Gift Dani.
Yeah.
Okay. Wewe ni msanii, ni video vixen au ni nini? Labda ungewaambia watu.
Jamani, mi nipo dabo. Sieleweki.
Kote kote huko.
Kote nipo.
Okay.
Mm.
Tuanze kwanza historia yako ya muziki, ulianza vipi mpaka ukaja ukajikuta umeanza kuimba muziki hasa hasa huwa Bongo Flava plus Nyaru Flavor?
Oh. Bana, kwenye muziki nilianza kama video vix.
Okay.
Yeah, nikaja nikavutiwa na muziki na nikaja nikajikuta na sauti ya kuimba. Kwa hiyo nikaingia kwenye game.
Okay.
Mm.
Kwa nani ambaye alikushawishi ukasema da, ninapomwangalia yule ananifanya nitamani kuingia kwenye muziki?
Bana alinishawishi Mgambo tu ndo alinishawishi.
Mgambo.
Yeah.
Na mpaka saizi Mgambo yuko
Yuko USA.
US.
Mm.
Sasa turudi sasa kwenye stori zetu za hapa kitaani. Of course, kempu imechangamka, ina mambo mengi sana sana sana. Na kuna watu wengi na mambo yanafanywa mengi sana. Tulitaka kujua, tuna wasanii kibao wanaofanya poa hasa kwenye upande wa Nyaru Flavor. Kuna Nyagomani, kuna Follow Bugatti, kuna P-Boy, kuna Dekiril. Kati ya hao watu wanne, namba moja kwako anaweza akawa nani?
Bana, mi kwanza kempu hapa napenda sana wasanii watatu wanaonivutia.
Yeah. Watatu.
Yeah.
Nani nani nani?
Bana, mi nampenda P, wow, nampenda D na nampenda Kenny.
Kenny.
Yaani Ken Dulo.
Ken Dulo.
Ya, nikiongelea P yani P-Boy.
Naelewa, naelewa.
Nikiongelea D yani Dickson.
Dekiril. Yes, yes. Hawa wengine ambao hujawataja ina maana kwako ni hawana nafasi na hawajui.
Yani mimi hawanivutii. Yani hao ndo wasanii ambao wananivutia mimi. Yeah. Yani hao jamani wananivutia sana.
Okay. Gift, vile umeamka, kitu cha kwanza ambacho unakuwa unafanya, kitu cha kwanza kabisa ile umeamka pap, unafanya nini?
Kitu cha kwanza napenda sana kuwajulia wanangu hali na mama yangu. Ndio kitu cha kwanza nafanya nikiamka, maana tunalala nyumba tofauti.
Okay. Nyumba tofauti.
Yeah, kwa hiyo naamka naenda kumgonga mama na wajulia watoto hali na yeye pia.
Oh. Okay.
Mm.
Mambo ni mengi sana. Mambo ni mengi, lakini pia nataka nijue siri ya urembo wako. Nini ambacho kiko behind? Gift ni mtoto fulani hivi mzuri ambaye mtu yeyote akimuona anasema ndio hapa kuna kazi. Na kazi ipo. Tungetaka tujue siri ya urembo wako na uzuri wako inatokana na nini?
Bana, mimi sio mzuri. Mimi wa kawaida tu.
Unajikataa?
Yeah, mimi sio mzuri.
Okay, hivyo hivyo ulivyo basi, siri ya kwako ambayo inakufanya uendelee ku maintain na kuendelea kuwa hivyo hivyo ulivyo nini?
Kusuka nywele za mkono. Mm.
Kusuka nywele za mkono.
Ya, kuachia nywele kama hivyo, ndio siri hiyo.
Wasanii wa kike ambao unawakubali hapa, ambao unawaona wako na spidi ya 5G na watakwenda mbali.
Yeah. Namkubali sana Teddy.
Teddy.
Yeah.
Huyo huyo tu.
Yeah.
Kuna mwingine?
Amna.
Okay, kwa nini Teddy?
Yeah, namkubali tu. Yeah.
The way alivyo.
Yeah, alivyo namkubali sana. Mm.
Ya, ukipewa nafasi umuongelee Dogo Zuu kwa mabaya au kwa mazuri, unaweza kusema neno gani?
Mimi sina kitu chochote cha kumuongelea Dogo Zuu. Haya, sina chochote.
Una.
Mm.
Mara ya mwisho tumekuona kwenye ngoma ya Nasda kama sijakosea.
Ongelea.
Umeonekana kama video vixen. Tungetaka tujue ulipata ugumu gani wakati unaandaa video na yule jamaa?
Nilipata ugumu kidogo ila sio sana.
Yeah, pata ugumu kidogo.
Wakati mpo location ishe kukutokea swala la rushwa ya ngono kwamba mtu anataka afanye kazi na wewe asikupe ile I mean, asikulipe hela, I mean, mnaenda kufanya naye kazi sawa, anatakiwa kukulipa hela lakini anaongeza double ya ile hela ili mkafanye nani mambo ya ngono. Ishe kutokea?
I don't know.
Haija kutokea?
Yeah.
Haya, mtuambie kweli Gift,
Haijawahi kutokea bana. Haijawahi.
tusidanganyane.
Kweli haijawahi kutokea.
Serious.
Yeah.
Yaani haija kutokea kabisa na uzuri wote.
Haijawahi, haijawahi. Kwanza mimi sipendwagi. Hivi kweli mimi napendwaga? Hata sijui kama napendwa.
Kwa upo serious kabisa wewe upendi.
Yo kabisa mimi yani mimi naweza nikakata miezi 3 mwanaume asiniambie ananipenda.
Really? Okay, vitu vyako wewe ni aina gani? Unajua tumezoea kuona mtu anasema mimi bwana napenda wanaume weusi, mwingine anasema napenda mtoto fulani mweupe mwembamba ndo nawapenda. Wewe kwako iko vipi upande wa choice unapofanya chaguo kwamba naenda kuchagua mwanaume ambaye nampenda, unapenda mwanaume wa aina gani?
Napenda sana wanaume wembamba.
Wanaume wembamba. Unadhani kwa nini wembamba?
Na wananivutia tu.
Mwembamba, mweusi, mweupe.
Yaani mwembamba awe mweusi, ila mimi simpendi mwanaume mweupe sana. Awe mweupe, yani awe mwembamba tu, mimi naenda nayo, napita nayo.
Mfupi, mrefu. Yaani akiwa mwembamba hata kama ni mfupi.
Mrefu, yani mimi yani hiyo imeenda hivyo.
Hatari sana. Kwa wao ndo unapita nao watu kama hao.
Ah.
Na sasa hivi tangu umeanza kudate umekutana na wembamba kama wangapi hivi?
Yeah. So nimekutana nao wengi.
Okay.
Wengi sana.
Kibao.
Yani kibao. Yeah.
Yeah, tumeshajua choice lako kwamba unapenda watoto fulani hivi. Ina maana nyama nyama kwako upendi mtu mwenye nyama nyama.
Haku mimi sitaki.
Tupe top 5 ya wasanii ambao unawakubali. Unaona hawa hapa kwenye muziki, wache upendeleo. Kwenye muziki, muziki wa Nyaru Flavor wataupeleka mbali. Top 5, watu watano ambao unaona hawa watapeleka muziki mbali.
Hivi yule mkaka rapa anaitwaje?
Rapper. Kuna Emoda. Sio Emoda. Rapper gani huyo?
Rapa mwingine anapiga rapa sana, sijui Kawizi, sijui hata Kawizi, sijui nani, Stone Wizzy.
Okay, Stone Wiz.
Yeah.
Unamkubali sana.
Yaani nampenda sana.
Kwa Stone Wiz wewe ndo unamfia kabisa.
Yaani nampenda sana.
Na ile ni kutokana ni mwembamba, si ndio?
Kwanza tena na uembamba. Yaani uimbaji wake bana mimi anachanganya.
Sasa hebu ngoja, kuna kitu mimi kinanichanganya. Wewe unafanya R&B. Stone Wiz ni hip hop. Inakuwaje? Ina make sense kweli kumpenda mtu ambaye anafanya hip hop wewe ni R&B?
Na napenda. Yeah, mimi napenda, hata mimi na feel sana. Yeah.
Mara ya mwisho kukutana na Dekirili ilikuwa lini?
Nani?
Dekirili Dickson.
Wow. Ilikuwa wiki iliyoisha.
Alikuambia nini?
Alinisifia kwa mara ya kwanza.
Kwambia mtoto mkali.
We mzuri.
Dekirili naye ametoka kwenye listi ya watu wembamba, sasa anakwenda kwenda kuwa na nyama. Je, akikutaka itakuwa vipi?
I don't know, he's my young brother.
Ni ndugu yako.
Yeah.
Kwa hiyo mtu akiwa ndugu yako una mambo ya umbambamba kwamba unataka kufanya namna gani vipi?
Hapana, ule ni kaka yangu aise.
Okay, zitazame kamera za Alobo Vibe alafu washauri madada. Washauri madada wanaokutazama sasa hivi, waambie jambo lolote.
Madada bana wa kempo wana shobo sana.
Shobo.
Yeah. Mi wananiuzi, wanafanya vitu ambavyo sivyo uhalisia, yeah.
Ndio.
Kwa hiyo waache vitu kama hivyo, wanatuaibisha. Yeah.
Ule kushoboka.
Yeah. Kule kushoboka, yani wanajisifu vitu ambavyo hamna na vitu tokeaga yani.
Okay.
Yeah. Kama mi kauli ya mabrand mi inaniumiza, yani sijui yani. Mi sipendi sana kusikia neno brand.
Yaani hutaki kusikia kauli brand. Okay.
Yeah, lakini ndo mtindo aliokuwa nao madada wa camp. Kwa yani wajirekebishe kabisa.
Okay.
Ndio cha kuwashauria.
Na maswali ya mwisho matatu. Tunaelekea kufunga mjadala wetu. Nataka nijue Gift, una nguo ikiwa ya bei gani au ikifikia bei gani huwezi kununua?
So mi nguo, tuseme nguo zile sijui suruali zile, yani nguo yangu ya mwisho kununua mimi ni 30,000.
Okay. Ndio. 30,000 kwenye suruali.
Haivuki. Ila kwenye nguo zetu za asili, nguo ya laki navaa. Nguo za vitenge zi.
Kwa Unamaanisha kwamba ikiwa hii suruali ya hawa watu wanaojiita mabrandi ikiwa mwisho wake ni 30,000.
Sini.
Lakini ikiwa nguo ya vitenge na hizi nguo za mabazee manini unaweza ukafika hadi 100,000.
Yaani nafika hadi 300,000 nafika.
Nywele.
Yaani nywele mimi sipitishi zaidi ya 30,000 40,000. Sio nipo kwa Elizema pesa. Yeah.
Naona.
Hapa nasikia tu nywele 40,000.
40,000.
Weaving langu hivi liko wapi ile weaving? Ningelionyesha weaving.
Okay.
Hilo hapo, sijui mnisaidie niwaonyeshe madada wa kempu. Yeah.
Weaving, anataka kutuonyesha weaving jamani.
Weaving.
Ambalo anatumiaga.
Ili weaving hapa OG, kitu OG. Hii hapa 30,000.
30,000.
Yeah, na kubondi nani 10,000.
Okay.
Yeah, hii hapa.
Na sehemu pekee pa kupata hivi vitu vikali vikali ili upendeze ni kwa
Mimi siendi popote, Liza huyo pesa. Huyo hapa wajulishe kama naongea uongo msije kuniona mimi ni wa
mzee wa pesa. Okay, tumalizie. Kiatu. Huwezi kuvaa kikiwa kina bei gani?
Yeah, sijui mara ya mwisho mimi kuvaa kiatu kilikuwa 50,000.
Okay.
Yeah.
Ndo ilikuwa mara ya mwisho.
Yaani hicho, yaani sivuki hapa.
Huwezi kuvuka hapo.
Yaani sivuki.
Na wewe unaongeza kidogo kale ka mkorogo ka kuongeza rangi.
Mimi kuongeza naongeza tena paka mkorogo wa kutokea Dar es Salaam ndo napakaga mimi.
Upaki hizi za hapa camp.
Sipaki.
Okay. Neno la mwisho kwa watu wanaokufuatilia na watu wanaotazama Alobo Vibe.
Jamani nawapenda sana. Lakini madada acheni shobo basi. Mnatuuza.
Okay.
Yeah.
Chaupole na bomba lake amehakikisha picha imeendelea ku stand poa, na mimi na mkongojo wangu au maiki yangu nimehakikisha sauti inakufikia popote ulipo. Najulikana kama Fizo Mtebwa, Mr Talent.